Kiukweli mimi ninalifahamu miaka kadhaa nyuma, ni ukweli kabisa. Tena ilisemekana kwamba Nasibu ana mahusiano kabisa na Mama Malaika kabisa. Na kuna siku mimi nilienda mahali nikakuta Malaika ametoka ukumbi wa starehe ambapo jana walikuwepo. Ikasemekana kwamba Malaika akagombana sana na Domomo, kisa Simba alikuwa anazungumza na Domomo. Amini anazungumza na Malaika. Kwa hiyo Domomo akamind sana, akamwambia wewe kwa nini unatuchanganya? Yani ilikuwa mtiti mtiti. Kwa hiyo Mama Malaika ikabidi ashindwe kurudi kwake, ikabidi aende sehemu ambayo mimi nilienda. Na sehemu hiyo inasemekana ni kwa dada yake. Haya mambo ya mahusiano, kuchukuliana kaka na dada, jamani. Haya mambo ya mahusiano, kuchukuliana kaka na mdogo mtu. Jamani, mimi naamini hapo kuanzia enzi za mababu. Lakini sio mfano mzuri. Mimi kama dada napinga. Najiuliza tu kwa nini Mange amekiri mbele ya watu kwamba hili jambo lipo. Mimi ni muombe Malaika aendelee na maisha yake. Sasa hivi ana maisha mazuri kabisa Malaika. Anaingiza mikwanja mirefu kabisa kwenye biashara yake. Mimi naomba aendelee na mambo ya kina Harmonize, aache kabisa kufikiria mambo yaliyopita. Na naona pia Domomo naye ndio maana ameenda kuoa mke mwingine. Kwa hiyo mimi naomba mjadala huu jamani tuufunge. Japo ni kweli hizi habari zilikuwepo, na nikaenda nyumba moja ambayo inasemekana ni kwa dada yake Mama Malaika. Nikamkuta Mama Malaika ameogopa kwenda kwake, ameenda kulala hapo kwa dada yake. Kisa inasemekana jana yake usiku, wakati wa pombe, wakati wa burudani, Nasibu zilimfika hapa, akaanza kuzungumza na Mama Malaika nini nini. Domomo akaona wivu, kwa hiyo akaanzisha ugomvi. Na inasemekana pia uzuri wa Mama Malaika ndo umechangia mpaka ile familia ikawa haimkubali na kadhalika. Inasemekana hivyo.
Mama Dangote alikuwa hamkubali kutokana na mambo yake, labda muonekano wake.
Alikuwa inavyosemekana, na nimeona kweli hawana mahusiano mazuri walikuwa. Na hata kuna siku ilikuwa Zanzibar, Mama Malaika alikuwa anafanya kitu fulani hivi, Mama Nasibu na Esma wakaingilia kati, ugomvi, wakamfukuza Mama Malaika. Kiukweli ana haki ya kuendelea na maisha yake, kwa sababu alikuwa anapitia challenge nyingi sana Mama Malaika ya wakati yuko na Wasafi.
Zaidi ya mwaka na nusu unalijua hili, lakini hukuwahi kuongea Maimatha. Mange Kimambi kapitiwa kidogo na pombe bwana, kayatoa. Sasa.